Waziri Mkuu Mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba amesema alitaka kujiuzulu wakati akiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi baada ya kushamiri kwa vitendo vya rushwa ikiwemo kwa viongozi wa serikali.
Alipoleta taarifa yake ilionyesha kwamba rushwa ilikuwa imesambaa na ilikuwa imeingia kwenye uongozi, kwamba kulikuwa na baadhi ya viongozi wanashiriki katika mambo haya ya rushwa. Sasa taarifa ile ilizungumzwa katika mkutano wa halmashauri kuu mwisho wa mwaka 89, na ilizungumzwa kwa kirefu, kwa makini sana, mpaka halmashauri kuu ikafikia uamuzi. Kwanza ikasema ziundwe timu mbili, moja iende kufanya uchunguzi kwa viongozi wa chama ambao wanahisiwa kwamba wanajihusisha na rushwa, na ilete taarifa, kama ikithibitika kiongozi yote anahusika achukuliwe hatua. Ya pili iende ifanye kazi hiyo hiyo kwa upande wa serikali, ichunguze viongozi ndani ya serikali, nani anajihusisha na rushwa. Lakini wakasema kwa sasa hivi, wakati hiyo kazi inafanywa, kuna maeneo inaonekana rushwa imesambaa sana. Mawaziri wanaosimamia sectors ambazo inaonekana kuna rushwa kubwa waitwe mbele ya kamati kuu wajieleze kwa nini wasiwajibike. Maana yake ilikuwa waitwe ni kama wafukuzwe. Sasa mimi nilikuwa ni mjumbe wa kamati kuu, na wakati huo nilikuwa ndiye katibu wa Tume ya Ulinzi na Usalama kwenye chama. Mimi waziri mkuu niko kwenye kamati kuu. Sasa halmashauri kuu imeamua kamati kuu iwaite hawa mawaziri iwafukuze. Sasa mimi nikaona mimi ndio kinara wao, nije nikae kwenye kikao na mimi niwe sehemu ya kuwauliza, na mimi ndio kiongozi wao. Basi tulipomaliza mkutano ule siku ile, nikaenda, tulipofika nyumbani nikatoka nikaenda kumuona rais. Nikamwambia rais, uamuzi huu wa chama ni kweli muhimu, lakini sijui kama tuwaadhibu wale mawaziri kwenye sekta hizo rushwa ama mimi niwajibike. Sasa mimi naona mimi niwajibike. Nikiwajibika kama waziri mkuu, itabidi uunde baraza upya, unaweza kuona utakalofanya. Nasema nadhani mimi ndio wa kuwajibika zaidi kuliko wale, kwa sababu mimi ndio umenipa jukumu la kusimamia utendaji. Sasa kama tumelegalega kwenye utendaji, wa kwanza kuwajibika ni mimi. Kwa hiyo nikamwomba kwamba niruhusu nijiuzulu. Mzee Mwinyi akanikatalia, akasema hapana, kwanza wewe inafahamika ni mmoja wa wale wanaopiga vita rushwa, uhusiki kabisa. Pili, katika kipindi hiki nitakuhitaji zaidi kuliko kuwa na mtu. Basi nikarudi. Niliporudi mbele kwangu nikakuta waziri mmoja amekuja kuniambia yeye atajiuzuru kabla ya kuitwa kwenye kamati kuu, na anataka nifikishie kwa rais kwamba aruhusiwe. Nikamwambia mimi nimekwenda kwa rais, nimeomba kujiuzuru, amenikatalia. Sasa sijui kama atakuja. Akasema ngoja nirudi tena kule. Kesho yake, maana mkutano wa halmashauri kuu ulikuwa bado unaendelea, kesho yake asubuhi kabisa nikaenda kwa mzee Mwinyi, nikamwambia mzee, hili swala nimeomba nijiuzuru, umekataa. Kitu fulani amekuja anaomba kujiuzuru, na nadhani sababu anazotoa zinaweza kuwa na matatizo zaidi. Sasa kwa kuwa umenikatalia, Basi niruhusu mimi niandike barua ya kujiuzulu, nitaeleza sababu kwa nini nataka kujiuzulu, kisha wewe unijibu kunikatalia na ueleze sababu. Kisha hizo barua mbili tuzifanye public. Ueleze kwamba umenikatalia lakini unaona utachukua hatua. Basi akasema nipe muda nitafakari. Sasa tulipokwenda kwenye mkutano asubuhi ile, kwanza akataka ashauriane na wazee wenzake juu ya hili tatizo lilikuwa amemwambia. Kwa hiyo akashauriana na Mwalimu na mzee Kawawa, na ndio akawaambia kwamba asingependa kuniachia kipindi kile. Baada hapo akakubaliana kwamba badala ya kuwaita mawaziri wale waje waeleze kwa nini wasiwajibike, badala ya mimi kujiuzuru ni kwamba baraza zima livunjwe kisha serikali iundwe upya. Na ndiyo iliyotokea mwanzoni wa mwaka 90, baraza zima lile liliondoka. Lakini tulikuwa tumekubaliana. Aliniita akasema hili ndio tutafanya, nitaondoa mawaziri wote, lakini nitataka ubaki kama waziri mkuu. Kwa hiyo nitakapounda serikali mpya bado nataka uendelee kuwa waziri mkuu na tushauriane tuone wapi tunaweza kufanya mabadiliko. Mabadiliko yote aliyokuwa akifanya makubwa, nakwambia alituamini na aliniamini sana. Alikuwa ananiita kwanza kabla ya kwa hiyo ndio tukafanya hiyo, nikasema tukavunja baraza lile likaundwa upya. Lakini mwaka huo huo, kwa sababu ya matatizo yaliyotokea yale, nikamwambia mzee, pamoja na kwamba unataka mimi niendelee, nadhani tulipofikia na matatizo haya itakuwa vizuri zaidi upate waziri mkuu mpya. Saidia katika kipindi hiki hali sasa imetulia, ni mambo ya maendeleo, upate waziri mkuu mpya. Nilimwambia mapema mwezi wa 5 6 hivi kabla hatujaenda kwenye uchaguzi. Mzee Mwinyi alingomea akasema hapana, lakini nikamwambia hapana mzee, safari hii mimi nataka kupumzika, tafuta waziri mkuu mwingine. Basi ndio again akashauriana na wazee wenzake. Alikuwa anapenda sana kushauriana na wazee wenzake, Mwalimu Kawawa na waliokuwa hapo, akashauriana. Akaja akaniambia sawa, kama unataka kupumzika, mimi singependa ni, akaniambia ningependa tuendelee wote wawili mpaka tumalize kipindi cha pili kile, lakini kama unatoka sawa, lakini ningependa ubaki katika serikali, usije ukaona kwamba ulikuwa waziri mkuu unatoka sasa uje upewe nafasi nyingine. Anasema bado nitahitaji msaada wako, ushauri wako. Basi ndio unaona ile, na bahati nzuri ile ameandika katika kitabu chake kwamba yeye alitaka aendelee na mimi mpaka mwisho wa temu yake, lakini mimi niliomba kupumzika. Na hata nilipotoka kipindi chote kile, hata nilipokuwa nje ya serikali, Mzee Mwinyi alikuwa akiniita mara nyingi kutaka ushauri. Uhusiano wetu ulikuwa ulibaki ule ule.